Mimi naitwa Hassan Mohamed. Ninamlalamikia mwenyekiti. Mwenyekiti aliniuzia eka moja mwaka 2017.
Mwenyekiti alikuwa anamiliki eneo.
Alikuwa anamiliki eneo.
Ndio.
Kwenye karatasi yake ya maandiko anachokifanya huwa haweki picha ya kwake. Baadaye kwenye kubadilisha anamtafuta mtu anamweka pale kuwa ndio aliyouza, lakini kila kitu anahusika yeye.
Fungua kwanza. Kwa sababu hata wewe mwenyewe una macho na una akili. Hebu ngoja.
Sawa.
Wewe ulichokabidhiwa ni nini?
Nilichokabidhiwa
Wewe wakati mnauziana hilo eneo.
Ndio.
Wewe hapa ni upi?
Mimi ni huyu chini hapa. Huyu chini.
Huyu juu ni nani?
Huyu ni Hassan Mpenja ambaye alimweka kama muuzaji.
Sasa kwa nini amemweka kama muuzaji wakati wewe ndio unayenunua?
Yeye kwa sababu kwa kanuni za sheria serikali ya mtaa hapaswi kuuza eneo. Hata hii ya kwanza kabisa hii ameitambua yeye. Kwenye kunibadilishia ndio akanibadilishia hii.
Yani yeye sana miliki.
Ndio.
Yeye sana miliki eneo.
Ndio.
Sasa kama anamiliki eneo, si la kwake.
Sijajua kama ni la kwake au la nani, lakini nakupitia kwa ni la kwake. Kaniuzia yeye.
Hela umempa yeye.
Hela nimempa yeye.
Umeuzia kwenye account?
Hapana, keshi mkononi. Anachukuaga keshi mkononi. Akanisaidia.
Wewe mwenyekiti anaitwa nani?
Anaitwa Cosmas Kulwa Zombi, jina maarufu Kalumanzila, na hapa yupo.
Ni mwenyekiti wa mtaa gani? Yuko wapi kwanza?
Lingatu.
Hebu yuko wapi? Njoo. Sikiliza kwanza mwenyekiti.
Naam.
Nisikize kwanza mwenyekiti.
Naam.
Nieleze ukweli hapa mimi.
Ndio.
Nafikiri kwenye mikutano yangu umenifuatilia, si ndio?
Sana.
Huwa anasema mwenyekiti, kama mmekosea potelea mbali, walipe tuondoke.
Sawa.
Lakini ukinisumbua na nikaja nikabainisha, manake mwisho utaishia kuumia.
Haina shida.
Sawa sawa, eh?
Sawa.
Naomba unieleze vizuri jambo hili ambalo huyu bwana amelieleza.
Mimi ninachokijua mheshimiwa,
Hebu ngoja. Ngoja. Isome hii.
Hii ndo nayoitambua hii.
Hii unaitambua?
Naitambua.
Hii ni kiasi gani?
Hili eneo ukubwa wake ilikuwa nakadiria kama eka moja.
Yenyewe eka moja.
Ndo anapojenga saizi.
Sasa hapo penye eka moja, ulivyokwenda ni eka moja.
Mheshimiwa, ziko mbili. Ya nusu eka nimesahau kuichukua. Ameniuzia nusu eka ya kwanza. Nimelipia kila kitu iko safi.
Na umemlipa yeye?
Nimemlipa yeye.
Cash.
Cash.
Unathibitisha kwamba ulilipwa?
Nathibitisha tunapojenga.
Pana nusu eka.
Pana nusu eka, si ndio?
Alipo ninapojenga mheshimiwa kuna nusu eka. Document yangu inasoma kwenye humu picha hiyo hati nayo.
Pana nusu eka.
Nusu eka. Hii hajanilipa na ameuza tena.
Ameuza tena mwenyewe hii.
Ameitwa kwa mkuu wa wilaya nenda kulalamika. Barua ya kwanza hajaja, ya pili hajaja, ya pili akanitabu na sheria nikamfukuza, ya tatu hajaja, ya nne ndo akaja. Nikamfukuza yule mwanasheria wake, anikaja mwanasheria tena anataka kunidhulumu. Huyo yuko sawa.
Hiyo mheshimiwa.
Nisikilize mimi mheshimiwa.